Tano kwenye mpango wa maafisa wa huduma za afya kwa jamii kwa lengo la kugundua masuala ya afya mapema na kupunguza fedha Wakenya wanazozitumia kupata matibabu. Rais Ruto akizindua usambazaji wa vifaa 100,000 kwa maafisa wa huduma za afya kwenye jamii katika kaunti ya Nairobi ama kaunti 47 nchini. Ruto amewataka wabunge kupitisha miswada ya hazina ya afya ili kufanikisha afya kwa wote. Moige William anatufungulia taarifa zetu za jioni ya leo.
14.8.
Jumatatu, Rais William Ruto aliongoza kuzinduliwa kwa usambazaji wa vifaa kwa maafisa wa huduma za afya kwa jamii.
Hapo kuna vifaa mtu akiumia.
Vifaa hivi vikitazamiwa kuboresha utoaji bora wa huduma za afya vitongojini kupitia maafisa hawa. Katika hotuba yake kwenye bustani ya Uhuru Park hapa jijini Nairobi, maafisa hawa watapata vifaa vya kidijitali kutoka kwa serikali ambavyo vitawafaa zaidi katika shughuli zao za kila siku.
Tumekuwa tukipanga afya ya kutibu, lakini saa hizi tunapanga afya ya kuzuia magonjwa.
Tayari serikali imewasilisha miswada katika bunge la kitaifa ambayo imepigiwa upato kuboresha afya nchini, Rais Ruto akitoa wito kwa wabunge kuipitisha. Miswada hiyo inajumuisha mswada wa msingi wa huduma ya afya, mswada wa bima ya afya ya jamii, mswada wa afya dijitali na mswada wa fedha wa uboreshaji wa vituo.
I request you members to work with us to expedite the legislations that we have put in place so that we can make sure that this program is anchored in law and our entire bottom-up delivery of health is anchored in legislation that is going to make sure that it is successful.
Vilevile, mpango wa vifaa na mafunzo kwa wahudumu wa afya katika jamii umedokezwa kupiga jeki mpango wa huduma ya afya kwa wote. Rais Ruto akiratibiwa kuzindua rasmi mpango huu wakati wa maadhimisho ya sherehe za Mashujaa tarehe 20 Oktoba.
Hii safari inaanza kutoka katika kila household, kila nyumba. Tutaingia katika dispensary.
Mwige William, TV47.
Mtazamaji, tusalie katika masuala hayo.